Kujua kwako hakufanyi ndoto isitimie, itatimia. Na watu wengi Mungu amesema nao kwa ndoto, lakini kwa ajili ya kutokufuatilia imetimia, imewaumiza, alafu hakuja kulalamika, lakini Mungu alishasema nao mapema sana. Amen.
Amen.
Lakini andika pointi nyingine. Sio kila ndoto ni ya kukemea, hata ukikemea lazima itatimia. 70% ya ndoto zinatimia. Hata ukemee, hata ufunge na kuomba, itatimia. Ndio maana Mungu akamwambia Habakuki, ndoto uiandike. Uiandike, kila anayeisoma isome kama maji, maana ijapokawia itatimia. Uingoje. Mungu asifiwe sana. Ukisoma ile Hesabu 12, Biblia inasema kwamba Mungu anasema kwenye Hesabu 12 kuanzia 1 kuendelea huko chini, anasema akiwepo nabii kati yenu mtasema naye kwa ndoto. Kwa hiyo ndoto asilimia kubwa ni sauti ya Mungu, japokuwa sio zote. Ndoto, andika hivyo hivyo, ndoto asilimia kubwa ni sauti ya Mungu, ijapokuwa sio zote. Kwa nini nasema sio zote? Mungu hasemi na wenye dhambi. Kama wewe ni mcha Mungu, ndoto zako asilimia kubwa ni za kimungu, ziwe njema ziwe mbaya, ni za Mungu. Kama wewe si mcha Mungu, kuna anasema kwenye Mhubiri kwamba kwa ajili ya shughuli za mchana unaweza ukaota ndoto. Mungu atusaidie sana. Kwa nini nasema hayo mambo? Kumcha Mungu sio kuokoka tu, kuna hatua nyingine ya kuviacha vitu fulani. Kwa nini Mungu anasema acha hiki, acha hiki, acha hiki? Kwa nini Mungu anasema? Naomba unipe akili yako yote hapa. Kwa nini Mungu anasema acha hiki, acha hiki, acha hiki? Moyo wa mwanadamu unavyozidi kupokea vitu vingi, unamtengenezea ndoto. Sasa Mungu anataka tuingize vitu vyema kwenye moyo ili tuone yaliyo mema. Umenielewa vizuri? Ndio maana kama unapenda mpira, shabiki kwa mpira, wewe unapenda kuangalia ngumi, wewe unapenda kufanya vitu fulani, ukiangalia si dhambi, ila kwa kuwa umevijaza moyoni, unaweza ukaota usiku unapiga mpira. Kwa sababu ndio umekijaza wapi? Unaota uko uwanjani umevaa jezi, unapiga mpira. Kwa kuwa moyo wako umeujaza hayo. Lakini ukiujaza, Daudi anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu. Ukijaza moyo kumtafakari Mungu, utayaona mambo ya mbinguni. Mungu atusaidie sana. Kwa si ndoto zote ni za Mungu, kuna zingine ni za shughuli, kama umempa adui nafasi moyoni mwako. Mungu atusaidie sana. Sasa nakupeleka kwenye utangulizi. Hebu andika tu hapo juu utangulizi. Hapa tunaenda kwenye somo kamili, ni utangulizi. Bwana atusaidie sana. Utangulizi unasema ndoto ni nini? Lazima kwanza uijue ndoto. Kumbuka mimi nakufundisha kibibilia, sipigi ramli. Nasoma maandiko yaliyoko hapa. Achana wakina Shehe Yahya wale marehemu walikuwa na wasoma nyota wale. Mimi sisomi nyota, nakufundisha kwa